Naam, karibu sana kunasikiliza matangazo yetu ya Baraka1 TV. Kipindi ni habari na maelezo, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga. Niko na Roger Seko Rafael ambaye alikwenda kumtembelea kamanda wa nguvu za milima ambaye ametoka milima ya nyanja ya kati baada ya mapigano makali na yupo jijini Uvira. Kwa hiyo ripoti hiyo italetwa naye Roger Seko Rafael, na katika yale ambayo tutazungumzia ni kuhusiana na hali iliyojitokeza Beni kwenye uwanja wa ndege wa Mavivi. Maana hapa kuna maneno mengi yamejitokeza ambayo sio ya kawaida. Na nini matamanio ya Kamerhe juu ya kubadilika kwa katiba, tofauti na gisi watu walikuwa wanamjaji Kamerhe, na nini pia kenye kiko upande wa UDPS, wanachama wa UDPS wanategemea nini juu ya changement ya constitution? Serikali kiujumla inawaza nini juu ya changement ya constitution? Kuna watu ambao tayari wanasema katiba ishabadilishwa zamani, kwa hiyo kile kinangojea tu hapo ni kuipromulgate tu.
Toko changer constitution, eloko kobanga eza te. Toko changer constitution, eloko kobanga eza te. Video. Toko changer constitution, eloko kobanga eza te. Ya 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 ya. Toko changer constitution, eloko kobanga eza te. Toko changer constitution, eloko kobanga eza te.
Tayari katiba washaibadilisha yenyewe, wanangoja tu ni kuleta mu Assemblée Nationale, badéputés baivote na basi. Na pia tutasikia interview ya nguvu za milima, yes, kutoka Uvira, na tutagusia haya maandamano ambayo yameendelea kwa asubuhi hii ya leo. Haya maandamano bwana ni maandamano moja feki sana, feki sana. Magari yanatoka Rwanda na watu kuja kuandamana Goma, unaona mwenye Rwanda ndo wako wanaandamana Mkongo. Ya ukagame wana hapana, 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 hapana. Aya, Donald Trump amesema kwamba vita ya Kongo na Rwanda inaisha, isha isha. Walimuuliza sasa, Mr President, unasemaje juu ya sanctions ambazo mlipea Rwanda? Mbona Rwanda bado ingali inasema nguvu? Akasema no, no, ile ni kutapatapa kwa maji, ile mambo isha isha, tusema nayo. Tutakwenda kusikiza pia hii mwanadada dada yetu Ariana Veras alikuwepo pale wakati akimhoji Trump. Trump anasema vita kuisha, Kongo na Rwanda washayamaliza zamani, kwa hiyo haina haja tena ya kuletaleta vurugu. Ili kwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu unavyotoka kwanza kupata matangazo kila wakati. Pia tutasikiza jambo jingine muhimu sana hapa, maana watu wamekuwa wakitumia mambo mingi. Sijasahau pia kuna ndugu yetu, ndo ndugu yetu hapa Joseph, yeye anapingana na kubadilika kwa katiba. Joseph anasema haina umuhimu katiba ibadilishwe sasa hivi. Wengine wanasema katiba ina umuhimu wa kubadilishwa. Oh, hii débat ni débat yenye iko contradictoire sana, hii débat ya katiba. Wamoja wanasema ibadilishwe, wengine wanasema isibadilishwe. Sasa bo, tutazungumza, tutaenda huko. Tutaenda huko. Tuanze na hili swala hapa Beni. Ile ambalo limetokea Beni, ndugu zangu, ni uwanja wa ndege ndio umewaka moto. Hakuna drone yenye ilitupwa pale, hakuna mashambulizi yenye yalifanyika Beni, isipokuwa tu ndege nini, uwanja ulipata shoti za umeme na ikatokea moto ukawaka. Tofauti na gesi mko mnasikia watu wengine wanaanza kutuwatangazia kwamba mashambulizi yamefanyika Beni kwenye uwanja wa ndege, uwanja wa ndege umeripuliwa, umewaka moto. Hapana, Hizo ni habari za uongo wala hazina uhakika ndani yake. Kenye kiko hapa ni kuweza tu kuelewa kwamba imefanyika hivyo na hakuna hatari yote kubwa ambayo ilijitokeza. Kupitia vitengo maalum vya serikali vimeweza kusema kwamba shughuli za uwanja huo wa Mavivi umestopishwa kwa muda mpaka utaratibu mwingine utakapochukuliwa. Kwa hiyo tusubirie, viongozi watatoa tamko jingine jipya kuhusiana na kufunguliwa upya tena kwa uwanja wa ndege wa Mavivi. Kamerhe amekuwa yuko kimya baada tu ya kuweza kujenguliwa kama spika wa bunge. Baadaye nafasi yake ikachukuliwa na Aime Boji Sangara. Kamerhe akawa ametulia. Alikuja kusikika baada ya sortie mediatique ya Bahati Lukwebo. Bahati Lukwebo kujaribu kucontester Bahati Lukwebo kujaribu kuzungumza ya kwake kuhusiana na changement ya constitution. Baadaye akaja kuomba msamaha. Kamerhe naye akajitokeza akasema katiba iko wazi, katiba inasema ya kwamba inaweza kubadilika na mtu wa kwanza kabisa mwenye anaweza kuleta initiative ya changement ya constitution ni président de la République sans nini, donc ça bila kuwa na nini, tuseme bila kuwa na kipingamizi, sawa, donc sans obstacle, bila kipingamizi, rais wa nchi iko na mille droit ya kuapporter maidées yake juu ya changement ya constitution. Ça c'est constitutionnel, ndio gisi katiba yenyewe inasema hivyo. Ifoke wakongole baelewe hii katiba yenyewe inaruhusu hivyo. Dede katiba inasema wafanyakazi wa vyumba vyote viwili vya parlement na sena, na wao pia hapa na maisha ba député na ba sénateur wako na ile haki na wao pia kuleta mawazo yao juu ya changement ama modification ya constitution. Ukiachia pale, any member of government, mfanyakazi wote wa serikali, hapa namaanisha member of government, namaanisha mawaziri, na wao pia wanaweza kuapporter mawazo yao juu ya modification ama changement ya constitution. Iko donc haiko hata débat ya kushinda watu wako wanapotezea kwa muda. Inakuja pia uraia, sisi raia par voie ya pétition tumejikusanya, tuko raia 1,000, tunasema tubadilishe katiba, tunafanya pétition, wengine wanatunga mkono 100,000, tunatuma mu assemblée, wana raia wa Kongo 100,000 wanasema katiba ibadilishwe, na tunaingia mchakato wa kubadilisha katiba. Aya, Kamerhe amefafanua hapo, ameweka mambo yote wazi na ndo gisi iko inaandikwa hivyo kikatiba. Sasa sioni watu wako wanafia nini hapo. Tutasikiliza interview ya Nguvu za Milima. Bwana Roger Seko Rafael alikutanana na kamanda Nguvu za Milima jijini Uvira, na hivyo walipata nafasi ya kuzungumza, na interview ilikuwa ni ya kipekee. Tutakwenda kusikiliza. Mazungumzia hali yenye iko inaendelea huko kwenye milima ya nyanja ya juu, mapigano ambayo yako yanafanyika kati ya M23 na muungano wa Wazalendo. Nini kinakwama, nini kinahitajika, wafanyiwe nini ili kuendelea ku maintain position zao huko kwenye milima ya juu pamoja na ya kati na ile ya chini. Maandamano yenye ilifanyika Goma, wakumbuka ni kipindi cha habari na maelezo. Tunaendaga mbele tunarudi nyuma, tunga tunaenda mbele, hatuanza rudi nyuma. Maandamano ambayo yamefanyika Goma leo hii, tulizungumza asubuhi, ndugu yetu ambaye yuko Goma alitupa taarifa kamili za Goma. Tumepata taarifa zingine na alisema Kuko magari vijana walienda kamatwa na magari fasi wakaletwa, lakini hakudetermine fasi gani. Sasa mtu wetu mwenye iko kuaxe ya kutokea Rwanda anasema magari tumeaona magari yanatoka Rwanda na vijana ndo wanaletwa kuja kuandamana Goma. Heureusement monde ishakuwa na evolution moja kubwa sana. Hakuna kenye M23 itaficha kisijulikane. Hakuna. Hakuna kenye M23 itakuwa inaficha sasa hivi kusema kwamba akitajulikana kudunia. Kila acte yenye watakuwa na pose itakuwa iko inajulikana kimataifa, kitaifa, kwa sababu teknolojia iko juu kiasi kwamba hata utembelee chini ya maji utagundulika. Wanasema kwamba tumeona magari yamepaki vijana yanatoka Rwanda ndo yanakuja Goma, wanakuja kuandamana kuitikia apele yenye ilikuwa lancé na M23. M23 wanalazimisha watu waingie mubarabara waweze kuandamana kwa kupinga mashambulizi ya drone, wakati hiyo hiyo drone yenyewe ilipigwa na wao wao M23. Unaona population ya Goma nitakuja kuongea hapa, ngoja tuende kwanza hivi. Haya, Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba vita ya Kongo na Rwanda haiko tena, isha isha. Kinachobaki tu ni kuexecute tu mipangilio. Rwanda iweze kuexecute mipangilio. Tumeipa sanction Rwanda tayari, na sanction kweli kweli ni za makweli. Kinachobaki ni yeye tu kutekeleza kenye aliambiwa atekeleze. Point barre. Tofauti na hapo, Rwanda iko mushida kubwa sana. Shimo yenye iko najichimbia hataweza kuitoka ndani, sababu ni shimo moja kubwa sana. Amesema hivyo Rais wa Marekani Donald Trump. Haya, tuanze hapa na hili swala la Kamerhe. Ni kipindi cha habari na maelezo. Ndugu zangu, mimi nitakazia hapa niseme kwamba sorry, katiba kubadilishwa ni lazima, licha kuna wengine wenye hawapendi katiba ibadilishwe. Haya, tufanye hivi, tutamsikiliza ndugu yetu hapa Joseph, yeye iko na sababu zake za kusema kwamba katiba isibadilishwe. Haya bwana, kisha tuendelea kusikiliza message zingine hapa hapa. Tuanze kwanza na ndugu yetu hapa.
Upande mwingine kupitia muhula, si muko mnasema mtabadilisha muhula hii, baombe Mungu pasifanyike ma manifestation contre ile kitu moja. Amerika ipendake vile, na mjue kwamba Tshisekedi iko na dili na Marekani, na ule mwenye iko na dili naye ni mtu mmoja anakuwa très compliqué, moindre erreur vyote vyenye mlikuwa mnasikilizana naye mnaweza kwa kushtuka barabadilisha vyote. Na kumbusha piko wakati huyu President Trump aliambiaka, alisemaka, sio kwamba aliambiaka, alisemaka, nadhani aliambiaka huyu Felix kwamba apres muhula wake asiforce kuendelesha kumuhula wengine. Nadhani kama iko na kichwa anapaswa kusikia. Huyu Trump ni mtu mwenye anakuwa mtu mwingine mwenye anakuwa très bizarre. Akishawaambia kitu kama mnaenda kuleta fujo, mtafute ingine faso ya ku muproteger yule mtu, mnatafuta kubafouer demokrasie bana, msiwafiche. Na ndio maana nilisema hii jambo niko nasema kama vile prophecy huku mbele basikie kuregretter kile kiaisha kujenga kitu kizuri barakiwa kukipoteza mwisho. Njoo habari yenyewe niko natafuta niwaambie ya huyu Trump kuambia Joseph nani Tshisekedi Felix asijaribu kuprofiter hii mwima accord juu ya kusema atambushe huu muhula apande katika muhula wa pili. Mumsaidie, atafute mwenye atamuremplacer mu parti yake.
Haya, ni selon yeye, sawa? Selon yeye anaona katiba Haiwezi kubadilishwa kwa sababu zenye amezitaja hapo. Sasa twende hivi. Je, Wakongomani mnasemaje, katiba ibadilishwe ama isibadilishwe? Mimi binafsi, kwanza mimi mwenyewe niko tayari katiba iweze kubadilishwa. Kwa sababu gani katiba ibadilishwe? Niko na sababu zangu muhimu. Katiba ilitengenezwa wakati wa utawala wa Kitusi wa Kinyarwanda, ambao kila ambacho walikuwa wanatengeneza walikuwa wanakifanya kwa maslahi ya Kinyarwanda. Katiba ina protéger na kudéfendre ba criminel. Hii katiba yetu tuko nayo inalinda sawa na kuwatetea wauaji. Katiba hii inaruhusu watu, mnaelewa vizuri, inaruhusu watu kufanya mauaji, kuanzisha vikundi vya kihalifu, kisha baadaye katiba hii inaruhusu serikali iende iongee nao na wakubaliane tena wale wale watu warudi wafanye kazi serikalini. Katiba hii inaruhusu hivyo. Eske ni katiba ya kubakia? Katiba hii inafavorize watu wamoja kusema kwamba ni ba minoritaire, kwamba ni jamii, ni watu wadogo, itawalinda kwa nguvu zote watu wadogo. Sasa watu wadogo ni akina nani? Ukiangalia hao ambao wanaitwa watu wadogo, haiko wao ndo wadogo, kuna wadogo zaidi yao, lakini mpaka leo tu wao hawakuwagi, wanabakia kuwa wadogo. Wale watu wanalindwa. Katiba hii pia inawapa nafasi wakimbizi wa Kinyarwanda kujiita kwamba wao pia ni Wakongomani. Na ndio hii yenye ulikia kukuta kina Azarias Ruberwa wakachukua nafasi za kuwa makamu wa rais wa mpito. Sawa, katiba hii inaruhusu wakimbizi wa Kinyarwanda kugombea nafasi za utawala ndani ya nchi. Hii katiba ambayo tuko nayo. Na ndio maana mko mnaona saa ikisema kwamba katiba iguswe, asilimia kubwa ya ambao wanashirikiana na Rwanda wako wanakataa kwa sababu katiba inawalinda. Hii katiba inawalinda. Watafanya mauaji, katiba inawalinda. Inakuwa ni ngumu kwao. Tunataka katiba ambayo itakuwa ni kwa maslahi ya wananchi. Mtu yeyote mwenye kweli alihusika na rebellion, yeyote tu mwenye anajua kwamba aliingia mu rebellion, ule hana access ya kupostuler ku poste yoyote mu gouvernement. Ushaelewa hii? Na sasa hivi ni baadhi ya vipengele ambavyo inasemekana katiba mpya itakuwa iko navyo. Sasa hawapendi hivi. Juu tukianza kuangalia hapa hivi, tupige hesabu tu. Hippolyte Kanambe ni rebelle. Sawa? Ni rebelle. Au akina Willy Ngoma, au marehemu Willy Ngoma, akina Bertrand Bisimwa, akina Corneille Nangaa, wote ni wa rebelle. Ba députés nationaux ba mingi mule ndani balikuwa ni ba rebelle. Tuko na ba sénateur ni ba rebelle. Pardon. Tuko na ba DG ba rebelle. Mu armée ya FARDC tuko na walikuwa ba rebelle. Sasa hii katiba yenye itakuja itasema à partir ya hivi, yeyote mwenye atajiretrouver mu groupe armé, bon, on peut tolérer le passé, kusema kwamba ce qui est passé ishapita, mais actuellement sasa tunaanza na hii katiba mpya. Yeyote mwenye kuanzia hivi kwa hii katiba mpya atajiunga na rebellion, ataanzisha rebellion ama atabakia mu rebellion kwa hii katiba yenye tuko nayo sasa hivi, huyu mtu iko considéré comme ennemi majeur wa nchi na hatapewaka na nyazifa yoyote serikalini na hana droit yoyote ya kugombea cheo chochote kile katika serikali. Unaelewa pale? Ndo katiba yenye inatakiwa iwe. Sasa hii inawaogopesha hawa jamaa, ndio hizi fujo zote, katiba haiwezekani, haiwezekani. Sasa nini kenye hakiwezekani? Kitu pekee kenye hakiwezi kubadilishwa ni msaafu na Biblia tu. Ndio katiba ndio yenye inasema yote yatapita, lakini neno halitapita. Hata hizi makatiba zetu hizi zetu za nchi zitapita, lakini Biblia na msaafu havitapita, vitabakia vile tu, ndo haviwezi kuwa modifié. Mais constitution Yenye inaandikwa na watu EDD. Katiba inakuwaga selon mazingira yenye watu wako nayo na wakati. Wakati ambao tuko nao sasa hivi sio 2016, bo sio 2006. Tushakuwa na maendeleo mengine. Kwa hiyo kuko namna ya kumodifie ili tutengeneze katiba nyingine. Na erreur yenye watu wako wanafanya confusion. Sorry. Wanasema mbona katiba ya Amerika ni ya miaka uta hayakuwa changer. Wale hawakutaka katiba sur mesure ya watu fulani. C'est ça le problème. Sasa si yetu tulitayaka sur mesure ya watu fulani. Unaona? Kwa mfano twende hivi. Un chef de l'État, un ancien chef de l'État, sawa, hawezi kufuatiliwa kwa makosa yenye alifanya wakati yuko au pouvoir. Sasa unatumia madaraka ancien chef de l'État na corps yake yote, sawa, corps diplomatique, bawa bote ba mandataire banani banani, wasifuatiliwe. Sasa uko ku pouvoir, unatumia mamlaka yako vibaya, unaua watu, unapora watu, unaiba vya watu, unajikinga sababu uko madarakani. Aya, sasa unatoka madarakani usifuatiliwe. Je, hiyo ni haki? Unaona? Hiyo ni haki? Hakuna haki. Sasa katiba za wenzetu zinasema hivi, wakati yuko madarakani anaweza kufanya vyote vyenye anafanya, analindwa kwanza kwa sababu yuko madarakani. Akishatoka madarakani, sawa bwana, anakuwa raia simple, anakuwa raia wa kawaida. Kwa hiyo sasa anaweza kufunguliwa mashtaka endapo kunapata watu ambao wanakuja kulalamika haki zao ambazo walitendewa maovu na aliyekuwa madarakani. Hata jamhuri yenyewe, nchi yenyewe inasema naona pana kampuni fulani ya nchi ilifilisiwa na rais alikuwepo, na nchi, mawakili wa nchi wanafungula kesi, nchi inafungula kesi dhidi ya ancien president. Tuliona president actuel wa Etats-Unis Trump. Trump sasa alikuwa madarakani, baada ya kuachiwa madaraka alifunguliwa mashtaka, alifikishwa mahakamani, kwake kulifanywa maukaguzi na maukaguzi kutafuta ma evidence na ma evidence, maushahidi yatafuta kwa Trump mara zote tu, sawa, kwa sababu ndio gisi katiba inasema. Nicolas Sarkozy wa Ufaransa hivyo hivyo alifikishwa mahakamani na kutupwa jela. Marais wengi sasa sisi Kongo tuko hai juu tusi poursuivre na ni rais mwenye alikuwa madarakani. Heureusement Kabila alikuwa jugé par défaut. Kwa jugé par défaut maana yake ni kwamba mshutumiwa hayupo sur place na hakuna hata wakili yake mmoja. Sasa mawakili wa serikali ama serikali inafanya judgment ya kimkakati kwamba hayupo, tutafanya tutasikiliza upepo, haiwezekani. Aya, piga miaka kadhaa. Akija kuréclamer peke anaenda ku cour d'appel, anaenda kukata mashtaka. Sasa nono, nimehukumiwa kimakosa bwana, mimi huyu hapa tusambe, kuna nini? Ehe, ndo analetwa kaa hapa sasa. Naye hawezi kuja kwa sababu anajua nini ambacho alikifanya. Kwa hiyo kuna kila sababu ya katiba kuweza kubadilishwa. Ndugu zangu, katiba yetu inatakiwa iweze kubadilishwa. Haya, tusikize interview ya Roger Seko na kamanda wa nguvu za milima ambaye yuko Uvira sasa hivi.
Kiongozi kamanda, tunasema jambo.
Jambo ndugu bwana journalist.
Labda ingekuwa vizuri ujitambulishe.
Kwa majina naitwa General Emmanuel Mbole, niko general nasimamia kikosi cha wazalendo cha operation mu Uvira na penginepo.
Leo unapatikana ndani ya jiji la Uvira na mnakuwa mkiendesha operation kwenye shamba la vita. Tungependelea kujua namna gani hali inaendelea.
Vraiment hali inaendelea bien, tuna évolue bien puisque tuko tunapigana adui mara kwa mara na adui hana nguvu, na tunawaambia tunawaambia wa population ya Uvira wasiogope adui, tutaendelea kumpiga na kumrudisha kwao Rwanda.
General Mbole, tumekushuhudia kwa kazi uliyofanya zaidi ndani ya bonde mwa mto Ruzizi, Ndolera, Luvungi na maeneo mbalimbali. Je, ile nguvu unayo ile wakati kwa sasa mpaka hivi hiyo nguvu ingali?
Ndiyo nguvu ingaliki puisque tunaendelea kupigana. Tulianza pigana mu Plaine de la Ruzizi, Kaziba na kushuka chi Uvira, Uvira chi Makobola, tena tunarudia. Nguvu ingaliki ndugu yangu bwana journalist, na tunaendelea kupigana zaidi, hatutarudi nyuma.
Tunakuwa tukisikia mara kwa mara adui anatishia eti atakamata Uvira tena, eti atapiga wazalendo. Hizo habari nyinyi mnasema namna gani?
Hizo habari ni za uongo puisque adui anabakia ku vita ya nani ya maréseaux sociaux puisque hana tena nguvu. Angalia kwa leo tuko tunaendelea kumpiga. Adui hana tena nguvu.
Una ujumbe gani kwa wazalendo wengine ambao wanapatikana kwenye shamba la vita?
Ndiyo, kwa wenzetu viongozi wa wazalendo tunawaambia wasiogope, tuendelee kupigana na adui na tuko na nguvu na tunajua Mungu iko anaendelea kutulinda, tutaendelea kupiga ule adui jusqu'à ce que tumurudishe kwa Rwanda.
Ndio kamanda, kwa kumalizana na wewe, tumeona siku zilizopita rais wa nchi amewakumbuka na nyinyi vile vile watoto wa nchi ambao mmejitolea kwa kutetea nchi yenu. Una ujumbe gani kwa rais kwa kuweza kuwakumbuka kwa ile kidogo?
Ndio, tunamshukuru rais puisque ni mzalendo wa kweli. Mungu ampatie ile roho ya ukunjufu aendelee kutukumbuka. Tunamshukuru zaidi.
Tunashukuru jemadari wangu.
Asante.
Aya, ndugu zangu, baada ya interview hiyo ya nguvu za milima na tumesikia kile ambacho amekuwa iko nacho, na nataka tugusie maandamano ya Goma. Kabla ya kwenda mbali, kwanza tusikilize ujumbe kutoka Goma huu hapa.
Marche inaanza, marche inaanza Mugoma, marche inaanza Mugoma, lakini watu mimi naona wanaenda fa marche Mugoma wanatokea ngo Rwanda, wanatokea Rwanda, maanani mafuso zinapita hapa zinatoka Rwanda, kwa hapo kunapita presque fuso tano banapita hapo hapa ku secteur yangu hapa, banapita kwa hapa, wote ni Barwandi, Kinyarwanda ndio wako wanaongea wote wote. Mnaona kama politiki ni ya nguvu. Banafanya ile stratégie parike baliwa kama kuna bakongomani ba mingi bataenda hako, ndio wanaona baende kamata babiana kule Rwanda. Hapa kunapita fuso tano zote zinayala, ndio wanashusha nao wanaenda nao kule chini muvile kwa batena fanzia marche. Politiki ni ya nguvu ndugu yangu, politiki ni ya nguvu kabisa. Basi Mungu atatushindania tu. Sawa, mimi msikie kama vraiment marche yenyewe banaenda fanya kula haiko marche ya wakongomani. Paske wote ni Barwande wanavuka saa hii, wanavuka. Wanapita kwa hapa mugari fuso tano za Barwande banashusha kule chini muvile.
Aya, nini tena? Tunasubiria tuambiwe nini kingine cha zaidi hapa ambacho labda wewe utakielewa tofauti. Ushaambiwa kwamba hawa watu wamevusha magari kutoka Rwanda. Magari yametoka Rwanda ndio yamekuja kusaidiana watu kuandamana. Na inawezekana pia makahoko hao walivua matedi zao za kikahoko wakavaa nguo za kiraia kuja kuongeza nguvu kwamba watu waonekane walikuwa wengi mno. Lakini population yenyewe haswa ya Goma haiko tayari kwa hii manevre zimefanyiwa na M23. Kwa mantiki hiyo, maandamano ambayo yamefanyika Goma ni maandamano ya kishenzi na maandamano ya kijinga ambayo yametengenezwa kwa maslahi ya kuisafisha Rwanda. Rwanda ndiko kulitokea ile drone iliyoshambulia jiji la Goma. Mimi nashangaa. Eske amko mnaona Tel Aviv gisi mabomu yako yanapigwa? Sasa niambie, eske Goma iko na popularite kushinda Tel Aviv? Israel huko ama Tehran? Iran hapo. Amko mnaona? Ona. Hii drone moja tu kutoka Rwanda inaangukia kwa nyumba, tena nyumba moja. Ndio mnasema bombardement muvila Goma. Huu si upuuzi. Huu ni upuuzi. Sawa? Upuuzi. Na ndio maana hata unasikia Marekani haisemi yake kitu. Juu Marekani iko na bombarder Tel Aviv, nani Tehran. Sawa? Tehran nayo iko napiga mabomu Qatar. Inapiga Saudia. Mu centre ville. Mu ville kubwa. Ma building ziko zinaanguka, ma building. Yeah. Ma building ndo ziko zinaanguka ma Tel Aviv, ma Saudia, ma Qatar kule, ma Tehran, ma Iraq. Unaona? Hakuna kisi operation speciale ya Urusi iko na haribu gisi iliharibu Mariupol Ukraine. Amkona Kiev, gisi Kiev ilisubiri ma drone. Amkona. Sasa hii Goma, ndio maana kuna dada yetu mmoja aliniambia hivi. Ambia bwana ndugu yangu Rajabu. Ambia serikali Huu sio muda tena wa kushinda tuko tunabembelezana na M23. Sawa? Iangalie mfano yenye Amerika iko nafanya Iran. Na angalie pia mfano yenye Iran iko nafanya Tel Aviv na sehemu zingine. Ifanye hivyo. Sawa? Wakuna na maji wanaendaga na maji, na wenye kuogelea wanaogeleaga. Kwa hiyo ikikalia sema oh, hiyo ni kupoteza muda bure. No. Sababu zikianguka zile kama tano vile. Tano zile za tumugoma tano kama zile. Hapana kwa population, no. Tunajua kwenye M23 iko. Kije ya M23 iko hapa. Sifa fulani. Gouverneur nani, gouverneur ya Goma. Sino muko bate musanga sasa kimoya pale ti. Haya, tunaenda kukaa military hapo pale, kingine pale ti. Basi hiyo tumavantire hii na ni bataacha kufanya hivi. Unaona? Unamsikia Nangaa siku anasema oh, hii haikukuwa tu operation militaire, ilikuwa ni manœuvre ya assassinat. Balikuwa nataka kuni assassiner mais sasa toi tu es qui? Nangaa, uko nani? Tu sais combien de gens qui t'ont déjà tué toi? Toi Nangaa et tes potes là. Vous saviez, vous avez déjà tué combien de gens? Combien de Congolais qui ont perdu leur vie, leurs biens, leurs proches? Est-ce que vous le saviez? J'espère que vous le saviez très bien. Et alors, si on élimine quelqu'un comme Nangaa, comme Makenga, comme Bertrand Bisimwa, au Congo, tutapoteza nini? C'est rien. Unaona? Na ndio maana unaona watu wako wanatetea yote mablage hii, kuandamana, oh tuandamane. Ndio maana Uvira bwana ni Uvira tu. Uvira ni Uvira. Hivi Uvira hivi abingekuwa. Unaona? Oh tuandamane tusoutenir nani M23. Uvira hivi havikuwa. Mwenyewe tena kuandamana tu asubuhi tu pa deja mambo yasharibika. Unaona? Nafikiri mliona Uvira mara hizi mara mbili. Tena tuandamane, mwende. Mwenyewe atatoa mguu yake kwenda sema kuandamana. Sawa? Tunajua kwamba raia haina volonté ya kwenda kuandamana. Mais watakuwa manipulés, watalazimishwa na bunduki uende. Atakuwa contre kwenda. Sasa ule mtu wenye atamlazimisha kuona ni raia, yeye pia kwanza iko na uoga, eske ndaenda mu manyumba saizi? Na ushaambiwa mwenyewe tutaona tu cha moto. Uvira bishindikana. No. Megoma juu ni kote yenye kuko bo mfaso moya lâcheté iko mingi, mfaso nyingine wandugu yetu hawako pale kando kando, bo ni hivyo ikapita hivyo. Lakini kenye kilifanyika Goma ni sinema ya kuigiza na watu walitokea Rwanda. Tumsikize Donald Trump. Trump anasema kwamba vita ya Kongo na Rwanda imekwisha na sanctions za Rwanda ambazo amezipewa anastahili na mambo yanakwenda kukamilika muda si mrefu.
We have hit them harder than virtually any country in history has been hit, and we're not finished.
Mr. President, Mr. President, you just imposed the sanctions on Rwanda. What makes you so confident that they will stop the war in Congo?
So we get along very well with Rwanda and with Congo, and we hope they're going to get along.
Why did the FBI seize election records in that state?
They probably thought the election was rigged, right?
Haya bwana, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa saa 9 hii. Tutaendelea kupatia matangazo yetu kila kukicha, mengine tusubirie majira ya saa 12 kupitia Baraka1 TV. Na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town, DJP, baba la baba, mzee wa Ngwasuma. Tukutane majira ya saa 12. Bye bye.